Jana tuliwaambia kwamba tunampenda Mbarikiwa kwa sababu anatufanya tuishi kiwepesi, yaani Mungu wake anayetufundisha ama tuseme Mungu kupitia Mbarikiwa ametufundisha sana kuhusu maarifa, namna gani tutafanya kazi zetu za mikono. Ukisoma Yeremia sura ya ngapi? 3 mstari wa 15.
Tatu.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu, sio watakaowaombea tu na kuwabariki na kuambia nendeni nyumbani.
Mhm. Mm. Mm.
Nitawapa mchungaji ili mujue ni mchungaji aliyetoka kwa Mungu, ni yule atakayewasaidia kiufahamu, mujue namna gani mtaishi kiwepesi na mujilinde na dhambi pasipo mawaa.
Mm. Amen.
Ukiona mchungaji wa staili hiyo, huyo mfuate sana.
Mm.
Lakini ukiona anakuambia Land Rover 900,000, subiri muujiza
Anakuombea ili ukapate magari.
au mchumba.
Ah.
We unadanga lakini bado umechanganya na mafuta, alafu na wewe unahisi ni mchungaji.
Umeharibu mwenyewe maisha yako kwa kuzilizini ovyo, anakuombea mchumba wako atakuja, anakuambia subiri.
Kwa hiyo kuna maisha mengine tutamani.
Mm.
Hebu angalia hizi kazi sasa, utaziona hizi kazi hizi anazifanya Sifa wa Yesu, yupo Bishop, nipo mimi. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali hapo, utaona manyama ya bata, ya kuku, ya kanga, mamboga mboga.
Mamboga, maparachichi.
Yaani kuna vitu vingi sana utajifunza hapo.
Naam.
Hebu tuende kazi. Kila siku tutakuletea, bado tutakuletea mtu wa Mungu hapa, mapambano yake, namna gani alianza mpaka alipofikia kwa wakati kama huu.
Amen.
Asante. Jamani, hawa ni bata naouza Sifa mke wa Yesu.
Amina.
Ukiona libata yani, yeah. Hey.
Lina wowowo.
Geuza tuone. Geuza. Wewe ni mkubwa eh?
Eti ananishinda kumshika vizuri sana hivi.
Yeah. Alafu nyama nzuri. Geuza nyuma.
Umuone bata sasa, huyu bata wa kienyeji alafu na kuku wa kienyeji.
Ah, yeah.
Hapo kweli nini kipi kipo? Ah, saizi.
Unasemaje dada Sifa?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni wengi sana wanafuga bata hapa mjini, lakini kuuza wanabaki wanamwachia Mungu awauzie.
Mm. Eh?
Alafu kutokana na kwamba elimu chache za neno la Mungu wanabaki kwenye maombi na Mungu, mimi nafuga sipati wateja.
Mm. Mm.
Kwani wateja hawapatikani? Kumbe wateja si hawapatikani. Sasa mimi hapa napeleka, sio kwamba kuna mteja ameniagiza.
Mm.
Hapa napeleka
Amos. Mm.
nawafikisha kwa wateja, mwingine anaagiza nichinjie, mwingine nichinjie. Yaani kwa kuwaona tu mtu anavutiwa. Mfano huyu ni bata na huyu ni kuku.
Mm. Mm.
Huyu ni kuku wa kienyeji na huyu ni bata wa kienyeji. Ukimwona kuku, ni kweli kuku ni mzuri, lakini bata amenona zaidi. Amenona zaidi, alafu kumfuga kwake sio msumbufu sana.
Na maombi yanachangia Dasifa.
Sana sana sana. Wengine wanafuga hapa mjini wanalalamika, bata wangu ameruka fensi, sijamkuta, mara bata wangu sijui vifaranga yupi?
Kama wewe unaweza kuniuzia shilingi ngapi? Mimi nataka bata.
Huyu walau hata ukinipa 35 nakupa.
Amina. Hey.
35.
Tena kwa nyama yake ilivyo kubwa, ni nyingi nyekundu.
Amenona.
Jamani, si tunaamini kufanya kazi.
Amen.
Hatuamini katika uvivu.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tunaamini katika upambanaji.
Ni kweli.
Siku zote tunaangalia mkono uende kinywani.
Amen.
Haijalishi unafanya kazi gani.
Ndiyo.
Unakuta wewe unathaminika, unauza bata lakini unathaminika kwa tajiri wa aina yoyote yule.
Sana. Sana.
Unapeleka kamnyama aka, unakuta maisha yanakwenda vizuri.
Naonaga bibi mtu nikisipita wale wanyama ya bata kitoweo. Mtu kwanza akiniita naniangalia chini mpaka juu, akiniangalia anaona sio mbabaishaji.
Mbona amependeza sana?
Akiangalia dishi nilobebea safi. Akiangalia mikono, kucha, yaani unaona mtu anakuangalia kuanzia kwenye kucha mpaka juu. Anasema, wewe dada, hii akili umekuta wapi? Kwenye ibada. Kwa sababu wengine wanafuga bata ila akimuuzia mteja siku hii arudi tena kununua kwa sababu nyama yake mbaya, chakula hali chakula cha kutosha.
Hii hapana huyu.
Ila hawa hatuwaombei, hatuwapigii maombi kwamba kwa jina Yesu shiba, wanakula chakula cha kutosha, alafu Ikiwepo shida yoyote inayohitaji dawa, wanapata dawa wakati tunaendelea kumsihi mzee wa siku.
Kwanza saa hizi hatujawapa dawa muda mrefu.
Muda mrefu sana, hata chanjo.
Yaani muda mrefu.
Yaani ile dawa tuliwapa wakiwa vifaranga mwezi mmoja vile kukinga, ndo ile ile hatujawapa tena.
Ehe. Ndio. Mpaka leo.
Ni chakula tu.
Jamani, inawezekana fanya kazi, pambana, usiseme mimi ni mama mchungaji, hata mimi ni mama mchungaji.
Amina. Ni kweli kabisa.
Lakini shughuli unaiona hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunazidi kupambana, tunahubiri injili na kazi tunapiga.
Alafu juzi nimekuuliza nikuchinjie lini wakula?
Ya, mi hapana.
Eti hapana. Na wakati mwingine hapo mate yanadondoka. Huyo bata ningekuwa Fundi Sala ameniambia yani dasifu.
Yaani mimi hata sitabari hata kidogo. Sababu liko banda pale. Uelekeza banda liliko.
Itabidi asogee aonyeshe kwa ukaribu.
Liko banda hapo ambalo kiliangalia.
Kwa kweli.
Wewe shuti tu hapo kwenye nyaya. Kiangalia pana banda hapo wa kutosha kabisa. Naona wamechangamka. Wengine wako pale. Wanakuja wengi tu. Lete tuone kamera. Umeona eh? Wengi tu wanakuja hapo, wengi. Mnataka kwenda wapi? Kiangalia wanyama hawa jamani. Biashara inatakiwa ufanye, upambane kwa namna yoyote ile. Pana kanga hapo naona anayetaka kanga, anayetaka nani. Hapa na bata wazuri tu wa kutosha, ukiangalia tu. Hey. Ah, nimeelewa.
Ni watamu.
Ah, watamu. Haya, asante. Hii akili safi sana kwa wale wote wanaomwagilia mboga mboga hapa. Hii akili safi sana, haitachimba mmea wako hii. Akili nzuri kabisa. Ukikitua chini kinaanza kurusha maji tu Bishop. Unaona kinavyomwagilia hapo.
Haichimbi utafikiri mvua.
Tafikiri mvua. Ukiangalia kabisa maji yanapokuja kutua huku. Mmea wako unakuwa salama kabisa. Hey, hey. Namshukuru Mungu sana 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 na kwa akili ya kiongozi wetu Mbarikiwa kuweza kutusaidia akili kadha wa kadha, kwa sababu bila yeye ngaje kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza hata jana anasema kwamba yani sio wewe, sio Mbarikiwa, sema Mungu. Sasa hizi akili hii tungemshukuru Mungu, hata tusingeingia darasani kusoma, tungekuwa tunashukuru Mungu. Tungekuwa tunashukuru Mungu. Basi kwa nini wanasema asante sana, ile shule inafaulisha, ile shule inapambana, kuna jitihada za mtu zinafanyika.
Jitihada ya mtu pale anatumia akili na nguvu zake.
Yeah. Kuna mtu anatumia akili yake. Kuna mmoja nilifurahi sana alijibu akasema, we ndugu wewe. Wewe mbona usingeweza? Ungekuwa ni wewe. Huyu mtu anapambana na mambo magumu. Ni kweli kualika watu wezi kama kina Amos hao walikuwa vichaa hawa, kukaa na mtu kichaa unakubali. Mchungaji kabisa maarufu kae na kichaa nyumbani. Umo ndani mnakula pamoja. Kuna jitihada ya mtu inatumika. Safi sana bwana, ukitaka kupata akili ya umwagiliaji mboga mboga.
Kasungura kangu. Basi najisikia vizuri kako kana kula kula. Endelea kula basi.
Kwa kweli ni bustani ya Eden.
Wewe nakaa na sungura hapa, hana mpango wa kunikimbia.
Ni kiwango cha kuokoka.
Ameamua kuondoka jamani. Unaona si nitamshika, si nitamkimbiza. Haya, asante.
Mama,
Abe, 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 jamani.
we mama. Yaani mama ni muda wote yani ndo nachambua mboga saizi.
Sasa wewe nani wa kumuuliza mwenzake? Wewe si ndio unatakiwa upike.
Mama. Yaani mama ni mimi nikwambie yani mama. Mimi nataka nirudi tena shule.
Mwe unanikanyaga.
Sasa we mama, wewe unadhani mimi na njaa inaona sasa? Mimi mama nataka nirudi tena shuleni.
Kufanya nini dada?
Mama nataka nikaongeze elimu nichukue degree nyingine ya kilimo.
Mungu. Unajua nilikuwa najiuliza sana, mbona litoto limeharibika na lituma halijui kufanya chochote, unajaribu kufanya hivi. Mimi ndio maana natamani tuandae mtaala mpya wa elimu ambao, sikiliza, ambao shuleni utaenda kukaa masaa 4, nyumbani utakaa masaa mengi ili tukufunze ufanyaji wa kazi.
Sasa mama,
Sio umekaa toka saa 12 asubuhi, saa 11 uko darasani mpaka saa 4 usiku, narudi unalala tu, hautakuja kujua kitu na utakuwa tegemezi siku zote.
mimi mama vyote unavyonitumaga mimi sijasomea bana.
Ha? Yaani kwenye mnaosoma kila kitu mpaka usomee.
Mama nimesomea, mimi nataka kuwa waziri wa kilimo, alafu yani nimefeli sasa hivi. Nataka kurudi tena shule nikawe kama waziri wa kilimo.
Aya, unataka kuwa aya, ondoka. Unataka kuwa waziri wa kilimo, umeona hivi?
Kwani vinini?
Umeona hivi?
Maparachichi?
Nimeenda kusomea wapi mimi?
Kwani
Nimeenda kusomea wapi? Umeona hivi? Sio hapo tu, yametingana mote humu ndani ni maparachichi matupu, yaani hata ukija huku.
we mama. Kwani mama sisi hatusomei mpaka upande, sisi tunasomea. Mimi nataka nisomee. Mama, mimi nataka nisome nije niwe waziri wa kilimo na
Ndugu, mitaala yenu ya elimu haiko vizuri kwa sababu ni wategemezi. Hamna uwezo wa kufikiri kuzalisha wenyewe. Kwa hiyo mimi sitaki hata kuniambia habari za kusoma. Wewe niambie mama nifanyaje ili nipambane niweze maisha.
yaani tatizo unasikia mama, yaani kwa mfano mimi
Angalia Modi. Modi, unaona nini hapa?
naona maparachichi lakini mimi nina njaa sasa hivi hajaiva hayo. Mama unasikia? Kwa mfano ungesomea, yani ungesoma yani kama mimi. Yaani mama maparachichi angekuwa amejazana sana.
Yaani wewe uko hivyo unawaza njaa.
Au usianze kusema nikuonyeshe mti niliopanda, uniache.
Ndio hicho ninachotaka sasa.
Huko usifike.
Kama haya, nataka nijue mashamba ya mawaziri.
Mimi mama nisikilize. Kwanza si unaniona kama hapa. Mimi mama nataka nisome, nije niwe waziri wa nini? Wa kilimo. Mimi kupiga meza mama, kupiga meza bungeni naweza.
Nimesema hivi.
Na kuongea mama unanijua naweza. Mpaka hapa si unaona tu ninavyo katikati.
Najua.
Naweza. Alafu sasa mama mimi kuruka sarakasi kama ndajifunza kwa wabunge. Kwa hiyo yani mama mimi nataka nikijua tu kupiga meza hivi vya kupanda panda mama hivi. Wewe umeona shamba la waziri?
Kwani meza ni kazi kupiga ndugu?
Umewahi mawaziri?
Aya, mimi nikwambie nani, mradi gani wa serikali ambao unauona una shamiri?
Mama huko sasa huko tuache.
Nataka nijue kwa sababu najua private sector hizi ndo zina uwezo mkubwa wa kufanikisha mambo, lakini hivi vya kwenu mnaotaka mpaka msome. Yaani wewe umeshika makalabrasha ni kutiki tu. Afadhali hata manesi wanafanya kazi inayoonekana.
Mama.
Afadhali hata maaskari wanafanya kazi inayoonekana.
Mama.
Lakini nyinyi wengine wakubeba tu katijui mara nini. TRA ndio maana siku moja ulinikaba.
Mama sasa sikia. Sikia sasa mama, sikia. Hivi ni vitunguu vyako?
Ya, sasa yaani wewe tunaishi wote, Mungu nilikuwa nataka nikukata haya.
Ni vitunguu vyako?
Yaani wewe tunaishi wote
Nikusaidiage mama, nikusaidiage vitu kama hivi. Lakini sasa mama, yani unaona sasa mimi mpaka hapa nimechubuka sasa.
unachafuka. Haya.